Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika wa madhabahu ya Siri za Biblia, tunamshukuru sana Mungu ametujalia tumepata neema ya kuiona siku nyingine ndani ya mwezi wa 12. Mungu ni mwaminifu sana. Huu ni moja kati ya miezi ambayo adui amekuwa akiweka fahamu zake kwa watu kwamba sio mwezi mzuri, ni mwezi wa ajali, ni mwezi wa mabaya, ni mwezi wa shida hii, ni mwezi wa changamoto hii, ni mwezi na hivi vitu ambavyo vimeendelea kutrend kwenye akili za watu wengi, ni shetani ndo anafanya hii kazi, mtu wa Mungu. Mwezi wa 12 ni kama miezi mingine. Mwezi wa 12 umebeba baraka za Mungu, umebeba ahadi za Mungu kwenye maisha yako kama miezi mingine. Wengi wanauogopa, wengi wanahisi ni mwezi wa uharibifu, ni kwamba ndo shetani ndo anafanya kazi kubwa sana Disemba kuliko miezi mingine yoyote ama kuliko siku nyingine zozote. Hapana, hii ni akili ya shetani. Na nimewahi kukwambia, naomba niongeze pia nguvu kwenye hii sentensi ya kwamba, nisikilize vizuri, ya kwamba shetani ili akupate ama utendaji kazi wa shetani unategemewa sana na roho ya hofu ndani yako. Manake anachokifanya shetani kabla ya kuyapata maisha yako ama kuyavuna maisha yako, anakutengenezea hofu, anakutengenezea mashaka, anakutengenezea uoga. Unanielewa? Na hiyo hofu ama hayo mashaka na hiyo hali ya uoga ikikupata na ukiruhusu ikupate, manake ni kwamba umefungua mlango wa shetani kuyatawala maisha yako. Kwa hiyo kwa sababu sasa shetani amesambaza hii hali, amesambaza haya maarifa ya kwamba Disemba iko hivi ama mwezi wa 12 una hiki una hiki, anatengeneza hofu kwenye mioyo na akili za watu wengi sana. Ninakuombea madhabahuni, hii hofu isikupate, hii hofu isikupate, kama neno la Mungu linavyosema, hofu isikupate wakati wa usiku, hofu isikupate wakati wa asubuhi, hofu isikupate kwenye majira ya mchana, kwa jina la Yesu Kristo. Hofu inatengeneza mlango wa shetani kuingilia maisha yako. Hofu inatengeneza mlango wa shetani kuyatawala maisha yako. Ninakuombea wewe mshirika wa madhabahu ya Siri za Biblia, hautapata hofu yoyote. Wewe uko salama kwenye mikono ya Mungu. Ahadi za Mungu zinatimia na zitaendelea kutimia kwenye maisha yako. Shetani ataleta hofu ya magonjwa, hofu ya ajali, hofu ya vifo, misiba, lakini neno la Mungu linatukumbusha kwamba kwenye mikono ya Mungu tupo salama. Anatulinda mchana na usiku. Anasema halali asinzii mpaka haki zetu zitakapopatikana. Manake tuna ulinzi mkamilifu wa Mungu kwenye maisha yetu. Haijalishi shetani anakuhubiria kitu gani, iko ahadi ya Mungu ambayo imesimama kwenye maisha yako. Ipo ahadi ya Mungu ambayo inatembea na maisha yako. Ipo ahadi ya Mungu ambayo inakutawala wewe na familia yako. Ninakuombea madhabahuni ukawe salama kwa jina la Yesu. Utasafiri, utaenda na kurudi, utakuwa salama. Watoto wako watakuwa salama, ndoa yako itakuwa salama, mahusiano yako yatakuwa salama, familia yako, kaya yako itakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka huu usalama kutoka madhabahuni. Natamka huu ulinzi kutoka madhabahuni. Mabaya yaliyokusudiwa na shetani na ibilisi hayatafanikiwa kwako. Mabaya yaliyokusudiwa na ibilisi na vikao vinavyokaliwa kwa ajili ya kuharibu maisha yako hayatafanikiwa mambo yao kwa jina la Yesu. Mabaya hayatakupata wewe. Mabaya hayatakupata kama neno la Mungu linavyosema. Mabaya hayatakupata. Ninakuombea madhabahuni ukawe salama. Epukana na roho ya hofu. Wewe ni mshindi na hakikisha unakuwa na roho ya ujasiri kama neno la Mungu linavyotuambia. Hatujapewa roho ya hofu bali roho ya ujasiri, maana sisi ni majasiri kama simba. Sisi tunalindwa na nguvu za Mungu. Malaika wanatuzunguka wenye upanga ukatao kuwili pande zote. Tumezingirwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu umetutawala. Tuko salama tutokapo, tuko salama tuingiapo, tuko salama tuendapo, tuko salama tunaporudi. Mungu anaendelea kutuhifadhi salama kwenye mikono yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tuko salama. Tuko salama. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akutunze na azidi kukutunza. Tukutane baadaye kwenye ratiba yetu ya mafundisho ya neno la Mungu pamoja na maombi pia. Shalom. Nambari yetu ya simu kwa mawasiliano zaidi, unapiga simu ama unatuma message ama unatamani kujiunga kwenye group letu, labda umekutana na hii audio ghafla na haupo kwenye group lolote la maombi, nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04. 0758 70 88 04. Nikutakie wakati mwema. Shalom.